Baadhi ya walimu na wanafunzi Sumbawanga mkoani Rukwa wamelalamikia uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunza lugha ya Kiswahili kuwa ni changamoto, hali inayopelekea wanafunzi kushindwa kujifunza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha. Kutokana na hali hiyo, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA wameandaa mikakati ya kukuza Kiswahili mashuleni, ikiwa ni pamoja na kuandaa kamusi mpya ya Kiswahili, ikiwa ni toleo la tatu la kuwataka wakuu wa shule kuhakikisha wanakuwa nazo ili walimu wazitumie kufundishia wanafunzi, huku mkakati huo wa BAKITA ukiomba kuzifikia hadi shule binafsi.
Kiswahili kiwe fasaha, basi kamusi ziongezwe, midahalo ifanyike kwa Kiswahili na pia vitabu vizalishwe kwa wingi vya Kiswahili, maana mpaka sasa kuna upungufu mkubwa sana wa vitabu vya Kiswahili mashuleni na vyuoni.
Watu wa mitaani mara nyingi wamekuwa wakizungumza Kiswahili lakini hawafahamu Kiswahili. Ni kwamba wanazungumza kwa mazoea.
Maoni yangu kwa serikali kwamba tungeitumia Kiswahili katika kila nyanja, maana yake kwamba sehemu zote za serikali zingekuwa zinatumia lugha ya Kiswahili.
Leo tunaanza tu hapa shule ya sekondari Sumbawanga, tumeleta kamusi moja. Tunaamini nakala hii haitoshi, kwa hiyo tunawahimiza wakuu wa shule kuzinunua kamusi kwa wingi.